Shalom, shalom wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu atukuzwe mahali pa juu alipo. Tunakuja mbele zenu kwa kuweza kufikisha neno hili ambalo Roho wa Bwana ameweza kutufunulia na kutujulisha. Sorry. Mnamo tarehe 14 kwa mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023 nilikuwa nimekaa fasi fulani, ndipo Roho wa Bwana akanifunulia jambo hili kwa kunieleza kupitia masikio. Roho wa Bwana akanieleza jambo hili na kusema, je, wajua neno ambalo lililokufunulia kwa nyakati zilizopita ukalitangaza katika masikio ya watu? Ndipo Roho wa Bwana akaniambia kwamba jambo hilo limekwisha kutokea na liko sasa linafanyiwa kazi na limekwisha kutimia. Samahani sana, hali sio nzuri. Basi ndipo Roho wa Bwana aliponiambia jambo hilo, nikastuka, maana sikukuwa usingizini, nilikuwa niko macho. Nikajiswali na kusema, jambo gani hili Bwana? Basi Roho wa Bwana akaniambia, hili jambo nililokuambia kwamba utangaze kwa ulimwengu kwa ajili ya wajumbe wa Ibilisi ambao wamekwisha kuenda na kuwa transfer katika nchi ya Uganda. Nimekujulisha kwamba lile neno limekwisha kutimia sasa, nalo linafanyiwa kazi. Wajumbe wa Ibilisi wamefanya sasa kazi kwa nchi ya Uganda. Hivi niko na kuzungumzia, mpendwa unayenisikia, ninakuhakikishia kama Bwana alivyoniambia, jambo lile nililokuja kutangaza kwa nchi ya Uganda. Samahani sana. Bwana amenihakikishia kwamba limekwisha kufanyika, limetokea. Basi kwa hiyo mimi kama mwanadamu sina la kupinga na sina la kumkataza Mwenyezi Mungu ambalo amelikusudia. Ila Bwana alisema sitafanya jambo kabla ya kuwajulisha walio wangu. Ndipo nilijiswali moyoni, Bwana wangu, jambo hili mbona linatisha? Itakuwaje kwa watakatifu? Maana kipindi hicho nilipotangaza jambo hilo lilikuwa limekuja pamoja na nchi ya Tanzania, ila hivi nimeambiwa kwamba nchi ya Uganda tayari imetekwa, tayari wajumbe wa giza ambao Bwana aliwahi kunionyesha kwamba wanakwenda kutumwa huku na wamefika, wameegesha kwa nchi ya Uganda. Kipindi hicho zilikuwa ni nchi mbili, ilikuwa ni nchi ya Uganda ndiyo niliyotangaza na nchi ya Tanzania. Lakini kwa sasa Roho wa Bwana ameniambia Uganda, nchi hii ya Uganda kabisa kabisa, shetani na mashetani wamefunguliwa, wanafanya kazi. Hivi niko nazungumza, ndivyo Bwana alivyoniambia. Basi nikaona ni vizuri nije niwaambie wana wa Mungu, yawezekana watu wawili au watatu na wakuzidi watatu wanaweza kusikia, wakapiga magoti kwa kuwaombea watakatifu. Maana si kwamba wanalenga wajumbe wao, hapana, wanalenga ni jamaa za Wakristo ndizo zitakwenda kufilisika.
ndizo zinakwenda kupatwa na shida, lakini ni kumwomba Mungu azilinde jamaa za Wakristo, azilinde jamaa za watakatifu, maana ni sisi tunalengwa, hawalengi mwingine ila ni Wakristo ambao ni watakatifu. Hii ni ziki kwa Wakristo. Maana kipindi hicho Roho wa Mungu aliponiambia kwa ajili ya nchi ya Tanzania na Uganda, aliniambia nitangaze kwa wakati huu kwamba nchi ya Tanzania Wakristo wanakwenda kupata ziki na mateso, wanakwenda kupata shida kubwa kwa hiyo kazi ambayo niliwezeka kuitangaza kwamba kuna chipukizi baya au kuna kanisa la shetani ambalo linakwenda kuzuka na kuoteshwa na kumea na kuweza kujengwa na kusimamishwa kwa nchi ya Tanzania. Bwana wakati huo aliniambia itakuwa ni hatari na hasara kubwa kwa Wakristo. Unaona vita hizo zote ziko zinawinda ni watakatifu, ni Wakristo. Basi ndipo niliambiwa neno hilo kwa ajili ya nchi ya Uganda huu mwezi wa 6 kwamba wamekwenda sasa kufanya kazi tayari wazi. Ndipo nilisikia moyo wangu unao, nikasema Bwana, itakuwaje? Itakuwaje kwa Wakristo? Maana neno la Mungu linasema Bwana asingelipunguza hizi siku za maumivu na machungu, hawezi kuokoka hata mtu mmoja. Baba, katika jina ninaliombea kanisa, ninaliombea kanisa kwa nchi ya Uganda. Bwana, okoa jamaa za watakatifu kwa nchi ya Uganda. Okoa nyumba za Wakristo, okoa watoto wa Wakristo, okoa wa vijana wa Kristo, okoa wa baba wa Kristo, okoa wa mama wa Kristo, okoa wazee wa Kristo. Ninakuomba Jehova, ulisema ya kwamba tukuite na wewe utatuitikia. Tunabisha kwenye lango la mbingu, tunaombea Bwana nyumba za watakatifu kwa nchi ya Uganda. Jehova, sikia kilio cha wana wako. Ninaiweka nchi ya Uganda mikononi mwako. Wewe ndiwe unajua mambo ambayo yako yanapitika kwa nchi hii ya Uganda ambayo imeinamiwa na wajumbe wa shetani, ambao imeinamiwa na nguvu za giza. Kafara hizo za kishetani. Bwana Yesu, okoa jamaa za watakatifu, okoa nyumba za watakatifu, okoa watu wako Jehova. Tumeingiliwa Jehova, tumevamiwa na wajumbe wa giza. Okoa jamaa za watakatifu. Nalililia kanisa Baba, naliombea kanisa, naziombea nyumba za watakatifu. Okoa watakatifu wako na masakrifisi hizo za kishetani ambazo tayari zimekwisha kutolewa kwa nchi ya Uganda. Okoa watu wako Baba, okoa roho zetu, mili na nafsi zetu na akili zetu.
Tulipokuwa tukiyasoma kwenye maandiko, tuliwaza ya kwamba yatakuwa mepesi, lakini yametukuta kwa siku zetu. Tuliwaza ya kwamba yatakuta hatuko tena kwenye mwili, lakini yametukuta tungali katika mwili huu. Kwanza jina lako lishukuriwe, maana unatenda yale ambayo umeyakusudia kuyafanya kwa kumtayarisha bibi harusi. Lakini ninamwombea bibi harusi wako, umtie nguvu asijichafue, ututie nguvu tusichafuke, ututie nguvu tusijichanganye na wa ulimwengu, maana ulimwengu umeumiza kweli, ulimwengu umeumiza, ulimwengu Baba umetuchosha, lakini tunakusihi utuvike nguvu, maana si vita ambavyo viko rahisi, ni vita kubwa, ni mashambulizi mazito, lakini tunakuomba na kukusihi ututie nguvu, utusaidie, wasaidie wapendwa wetu katika nchi ya Uganda na Musaka mana hii shetani ameinama katika nchi hii ya Uganda. Shetani amelenga kuliangusha kanisa. Shetani amelenga kuangusha watoto wako, lakini ninawaombea kuhifadhiwa nawe, ninawaombea watakatifu kufichwa katika hema lako. Uwafiche wenzetu walio katika nchi ya Uganda. Jehova, uwafiche katika mbawa zako, uwafiche katika damu yako, uwafiche katika hema lako Baba, uwafiche katika damu yako Yesu, uwafiche watu wa Uganda, uwafiche watakatifu katika mabawa yako, ili mwovu asiweze kuwapokonya katika mkono wako. Wahifadhi, uwalinde, uwalishe, uwatulize mioyo yao, uwaondolee woga na hofu, uwaondolee Bwana, uwaondolee woga na hofu. Nakusihi na kuomba uwavike kiroho, wailinde imani, uwavike kiroho, wailinde imani hata mwisho wa dahari. Usiache vitisho vya Mungu kuweza kuwapokonya na kuwaondoa katika mkono wako na katika mapenzi yako. Na waficha Bwana watakatifu wako katika nchi ya Uganda, na waficha katika damu ya Yesu, na waficha katika ubavu wa damu ya Yesu, na wafunika katika damu ya Yesu, na waficha katika mbawa zako Bwana Yesu. Ninawaombea wapendwa wetu katika nchi ya Uganda, ninaombea jamaa za watakatifu katika nchi ya Uganda. Uwafiche katika kifua chako, uwabebee katika kifua chako Bwana Yesu. Bwana, uwabebee kwa kifua chako, uwahifadhi, uwafunike, uwalinde, uwafiche Baba, uwakinge na kila maovu. Mwovu asiwapate, maovu yasiwaone wala kuwapata, bali wasitiriwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako unyoshe na kuutanda juu yao. Bwana Yesu, nawaombea watakatifu walio katika nchi ya Tanzania, wafunike giza ambalo limekwisha kuinamia hii nchi, na wafunika watakatifu katika nchi ya Tanzania, na wafunika watakatifu na jamaa zetu katika ulimwengu wote mzima. Utuokoe Jehova, utuokoe tusiangamie.
Utuokoe tusiangamie. Dunia imejaa taharuki kubwa, dunia imejaa moto, dunia imejaa maumivu na masikitiko. Njoo utuokoe, njoo utuokoe, njoo utuokoe Jehova, tuokoe tusiangamie, tuokoe na jamaa zetu. Okoa Baba jamaa za watakatifu, utuokoe watu wako, utupiganie na kutulinda, utufiche kwa damu ya Yesu Kristo.